Wakati dunia bado inapambana na janga la COVID-19 na vitu vingi vikiwa vimefungwa, biashara nyingi zimesimama na watu wengi duniani wakiwa ndani muda wote, yani lockdown. Tunakuletea biashara 10 zinazofanya vyema wakati huu. Moja, sabuni na sanitizer. Moja ya njia rahisi na madhubuti ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 ni kunawa mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka, kwa sababu sabuni ina kemikali ambayo huua virusi vya korona. Hii imesababisha biashara ya sabuni kushamiri kwa kiasi kikubwa tofauti na awali. Pamoja na kwamba sabuni inatumika kama njia ya kujikinga na COVID-19, sanitizer, yani vitakasa mikono, ni moja ya vitu ambavyo vinaua virusi hivi vya korona. Hivyo bidhaa hii imekuwa na wateja wengi pia sokoni. 2, toilet paper. Nchi nyingi kwa sasa zipo kwenye lockdown. Wananchi wake hawaruhusiwi kutoka nje ili kuepusha msongamano na mikusanyiko isiyo ya lazima. Moja ya njia ya kuimaliza COVID-19 ni watu kukaa mbali, yani social distance. Lockdown hii imefanya watu wengi wanaokaa ndani kuhitaji bidhaa ambazo zitawasaidia kwenye sehemu ya maliwato. Moja ya bidhaa muhimu kwenye maliwato ni bidhaa ya toilet paper, na imekuwa bidhaa inayohitajika sana na inafanya vizuri kwenye mauzo kwa sasa duniani kote. 3, barakoa na gloves. Nchi ambazo zinatengeneza vifaa vya hospitali kipindi hiki zinafanya sana biashara kwa sababu kuna vifaa muhimu ambavyo vinahitajika kwenye kujikinga pamoja na kwenye kutibu wagonjwa wa COVID-19. Kwa sasa nchi nyingi sana zinasisitiza uvaaji wa barakoa kwa sababu kuna utafiti umefanyika na kuthibitika kuwa ugonjwa wa COVID-19 husambazwa kwa njia ya hewa, hali ambayo imefanya kuwa na uhitaji mkubwa wa mask, yani barakoa, ili kujilinda na ugonjwa huo. Pia wahudumu wengi wa afya wanalazimika sana kwa sasa kuvaa barakoa kipindi ambacho wanapowahudumia wagonjwa hao. Wahudumu hao hao pia huwa wanavaa gloves ambazo zinasaidia sana kuwakinga. Mahitaji ya bidhaa hizi, yani barakoa na gloves, yamekuwa makubwa kwenye soko la dunia. Wiki hii pia tumeshuhudia Rwanda kupitia wanafunzi wao wa chuo kikuu pamoja na wakufunzi wao wakizindua ventilator. Ventilator ni mashine ambayo husaidia wagonjwa wa COVID-19 kupumua, na kwa kipindi hiki mashine hii imekuwa ikihitajika sana na gharama yake imepanda kwenye soko la dunia kutokana na uhitaji wake, na zimekuwa zikiuzika sana. 4, makampuni ya mitandao ya simu. Moja ya biashara ambayo kwa sasa haijaathirika sana ni biashara ya makampuni ya mitandao ya simu, na biashara yao imeongezeka maradufu kipindi hiki. Watu wengi wapo nyumbani wakihitaji taarifa nyingi kuhusiana na mwenendo wa hali ya ugonjwa huu. Njia pekee ni mawasiliano ambayo yanawawezesha kununua data kwa ajili ya kuingia kwenye mitandao kupata taarifa au kufanya manunuzi kwenye mitandao, na kuna wakati mwingine hufanya kazi wakiwa nyumbani, kitu ambacho kinawafanya wawasilishe kazi zao kwa njia ya barua pepe, na huwezi kuwasilisha kazi kwa njia ya barua pepe bila kuwa na data. 5, vifaa vya usafi na biashara ya usafi. Muda mwingi watu wapo nyumbani wamekaa, kitu ambacho kinawafanya wao kuwa na uhitaji wa kufanya usafi mara kwa mara kwa sababu ya watoto ambao mara nyingi huchafua mazingira nyumbani wanaposhinda ndani kwa muda mrefu. Hivyo wazazi wengi duniani wamelazimu kununua vifaa mbalimbali vya usafi ili kuweka mazingira nyumbani safi. Pia makampuni mengi makubwa duniani sasa hivi yameajiri makampuni maalum ya kufanya usafi kwenye makampuni hayo duniani kote, hali ambayo imefanya kuimarisha biashara hii ya usafi. 6, madaktari wa kujitegemea. Hospitali nyingi kwa sasa duniani zimeelemewa na wagonjwa wa COVID-19. Madaktari wengi walioajiriwa na serikali au hospitali binafsi wamekuwa na muda mwingi sana wakiutumia kuhakikisha maisha ya wagonjwa wa COVID-19 yanaokolewa. Lakini kuna kundi moja ambalo pia linahitaji huduma ya kiafya, nalo ni kundi ambalo linakaa ndani tu muda wote kwa sababu ya lockdown ambayo imetangazwa kwenye nchi nyingi. Hawa watu walio kwenye lockdown kipindi wanapoumwa wamekuwa wakiwasiliana na madaktari binafsi ambao huwa wanapatikana sehemu mbalimbali, mfano kwenye apps mbalimbali za kitabibu. Madaktari hawa hutoa ushauri wa kitabibu kupitia kwenye apps zao, au wanapolazimika huenda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba husika ambayo kuna mgonjwa, kwa sababu madaktari kwenye nchi mbalimbali zilizo kwenye lockdown wanaruhusiwa kutoka kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa. 7, biashara ya vinywaji baridi pamoja na pombe. Baada ya nchi nyingi kutangaziwa lockdown, wananchi wengi walifanya manunuzi mengi sana ya vyakula, lakini moja ya bidhaa ambazo zilinunuliwa kwa wingi ni bidhaa ya vinywaji baridi kama soda, maji, juice na kadhalika. Pia bidhaa za pombe zilinunuliwa kwa kiasi kikubwa.
Ununuzi wa vinywaji hivi ulienda sambamba na ununuzi wa majokofu kwa watu ambao hawakuwa nayo. 8. Biashara ya drones. Kwenye nchi nyingi duniani drones zimenunuliwa sana katika kipindi hiki kwa sababu drone zinatumika katika kutakasa maeneo mbalimbali ya nchi. Huwa zinarushwa juu huku zikiwa zimewekewa sanitizer, ni vitakasa mikono, kwa ajili ya kutakasa maeneo yote katika nchi husika. Zoezi hili tumelishuhudia kwa ukaribu katika nchi za China, Korea Kusini pamoja na nchi ya Hispania. 9. Biashara ya mitandao. Hii ndio biashara ambayo inatuonesha kesho yetu. Ndio biashara ambayo inatuonesha namna ambavyo kesho tutakavyoishi. Kesho yetu itakuwa inahusika kila kitu kufanyika kwenye mitandao tu. Na kwenye kipindi hiki cha COVID-19, biashara nyingi zimefanyika vizuri kwenye mtandao. Mfano, watu wengi sasa hivi wanaagiza mahitaji ya nyumbani kama chakula, mavazi, vinywaji, toilet paper, sabuni na kadhalika kupitia mitandao mbalimbali. Wiki ya kwanza tu ya lockdown nchini Marekani, kampuni kubwa ya Amazon iliajiri watu 100,000 wapya kwa ajili ya kusambaza bidhaa mbalimbali. Pia watu wengi wamekuwa wakishinda kwenye mitandao kwa ajili ya kuangalia movie, ikiwa ni njia mojawapo ya kuwafariji na kuondokana na mawazo ya ugonjwa huu. Makampuni mengi yanauza movie online pia yamekuwa na nafasi kubwa sana kuuza movie nyingi kwa sasa. Pia watu wengi wamekuwa wakijihusisha kwa ukaribu na mitandao kama Instagram, hasa mastaa ambao wamekuwa wakienda live na kuwa karibu na mashabiki wao. Pia mastaa wengi duniani wamekuwa wakiwasiliana wao kwa wao kwenda live kwenye mtandao wa Instagram tofauti na zamani. Mfano, tumeshuhudia Ben Pol na Memphis Depay, mchezaji wa zamani wa Manchester United, wakienda live na mastaa wengi duniani. Mtandao wa YouTube nao unazidi kufanya vizuri kwa kipindi hiki kwa sababu watu wanaozalisha maudhui wamekuwa wakizalisha maudhui ambayo yamekuwa msaada kwa kiasi kikubwa kwa watu ambao wanahitaji kufarijika kipindi hiki cha janga la COVID-19. Kipindi hiki pia tumeshuhudia application ya TikTok ikifanya vizuri zaidi kuliko kipindi ambacho ugonjwa huu ulikuwa haujaingia. 10. Vifaa vya gym. Baada ya gym nyingi kufungwa, kwa sasa watu wengi wamenunua vifaa vya kufanyia mazoezi na kuviweka maeneo ya nyumbani kwao kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi wakiwa nyumbani baada ya katazo la wao kutoka nje kutokana na lockdown. Makala hii imeandikwa na Martin Kiumbi. Subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.